Ni mfano ya mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine wanafikiria, wanajituma, wanawaza na wanakwenda mbele. Kwa mfano huu, ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, ningesema mkoa wa Arusha nao uko very innovative chini ya Makonda. Kila kukicha mara unasikia na mapikipiki, mara sijui ana Land Rover, mara sijui ana jambo gani, siku hiyo tumeona mabaluni, sijui. Lakini ni innovations ambazo zinafanya mkoa unakuwa nini? Unakuwa hai na unaingiza mapato kwa halmashauri ya mkoa, lakini kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wanaokuja wanatumia fedha, si ndio? Mahoteli na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaleta tija, ndugu zangu, tusiyachukie, tuendane nayo pole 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 kwa pesa zetu, kila mtu, kila shirika kwa uwezo wake, mpaka tutafika kule tunakokwenda. Nimekuwa nikisema wakati mwingine tunaogopa mageuzi kwa hofu tu. Haya mambo ya kufuta mashirika, kuchanganya mashirika yameleta kelele nyingi sana. Unayemgusa waziri, shirika langu hili. Kwa mfano NDC. NDC jamani, nadhani toka mimi naanza kazi 77 naisikia NDC. Na wakati ule nadhani kwa inafanya kazi nzuri sana. Mabetri yetu yale ya kijani kwa weupe na yakumbuka yalikuwa yanaitwa ni National. Mbali ya mabetri hayo wakati huo kuna sijui na lile la mipira ya magari kwa inaitwa nini? General Tyre. Yalikuwa yanazalisha angalau. Lakini kuanzia pale General Tyre ndio mfu kafa kabisa, kwa hiyo tumesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini NDC hujui yupo, hujui kafa. Kila mradi wake sufuri. Sijui alikuwa na mradi wa bonde gani, sufuri. Sijui ana mradi gani, hamna. Sijui ana chuma Liganga Mchuchuma, hakuna. Hao najiuliza, hasa huyu anafanya nini? Lakini ilipokuja pendekezo, huu sasa aondoshwe. Wizara imeandika mabarua kila pahali. NDC yetu haiwezi kufutwa. Sasa inawezekana kabisa malengo yaliyowekewa hii kitu yalikuwa mazuri. Sasa inawezekana aidha yamepitwa na wakati, yarekebishwe, au haina kazi. Kazi zimechukuliwa na private sector. Kuna ma PPP huko, idara ya PPP inachukua kazi ya NDC. Kwa hiyo kufutwa kunajenga hofu, au kuchanganywa kunajenga hofu. Lakini wakati mwingine ni hofu zisizo na ulazima. Kwa mfano, tuchukulie mashirika ambayo yamechanganywa. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, Tanzania Plant Health Pesticides Authority, TPHPA. Hii iliundwa kufuatia kuunganishwa iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya ukanda wa kitropiki na kitengo cha huduma za afya ya mimea, vimechanganywa. Sababu vyote vilikuwa vinafanya almost kazi hiyo hiyo na hakuna shirika ambalo lilikuwa linaleta faida. Kwa hiyo imechanganywa. Kuchanganywa kwake sasa, lile shirika lililoundwa nililolisoma mwanzo TPHPA limeiwezesha Tanzania kupata certificate za international standards. Kwa sababu gani? Wote malengo yote yamekusanywa, wamefanya kazi moja, wamejidirect kwenye ule mrengo ambao walitakiwa kufanyia kazi. Sasa Tanzania ina viwango vya ubora vya kimataifa, ambavyo kupata ubora huu wa kimataifa umenyanyua Tanzania kama nchi, lakini pia kazi zetu sasa zinakwenda kutambuliwa kimataifa. Masoko hayatatukimbia ya kimataifa. Lakini zaidi ya hayo, wameweza kukusanya pesa na wanatoa gawio serikalini. Kwa hiyo hii ndio faida ya kuchanganya ya wale ambao hawafanyi vizuri, pengine malengo yao kuna duplication, pengine malengo yamepitwa na wakati, tunawachanganya ili waende vizuri. Au wakati mwingine kufuta pia sio vibaya. Kama uliundwa huko nyuma, haiwi mtu jamani, anazaliwa, anakuwa, anatumika, anatumika we mpaka anakuwa basi. Mungu anasema tena huyu basi anamchukua, si ndio? Sasa itakuwa shirika tuliloliunda wenyewe. Shirika tuliloliunda wenyewe kama alifanyi vizuri basi liondoke tu.
Hatuwezi kwenda kulinda nafasi za watu na mashirika hayazalishi, hayana tija, haiwezekani. Madhumuni yetu mashirika yetu yafanye kazi, na ni madhumuni ya dunia nzima. Tuna mashirika ya manchi mengine hapa chungu mzima yapo kwetu hapa, yanachukua matenda, yanajenga, yanafanya biashara, yanakusanya, yanapeleka kwao huko.